Karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy Elius, na kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini na utakuwa wa kwanza kupata video zote tutakazokuwekea katika ukurasa huu. Leo nimekuletea makala fupi inayohusu bomoa bomoa iliyokumba mji wa Dodoma hivi karibuni. Ni siku mbili tatu toka bomoa bomoa hii imepita. Na ukiangalia mbele yako, hizo ni ofisi za mabasi ya Shabib ambao pia ilikumbwa na sekeseke hili la bomoa bomoa. Na serikali imelenga kutanua reli ambayo ilikuwa inapita maeneo haya, na ikawa haina budi kufanya bomoa bomoa katika mitaa hii. Na ukiangalia mbele yako, hiyo ni stendi ya mkoa ambako mabasi yote kutoka mikoani yalikuwa yakifikia hapa na bado yanaendelea kufikia hapa, kwa sababu utaratibu wa kuyahamisha mabasi haya kwenda huko Nane Nane ambako stendi mpya zimejengwa kwa ajili ya mabasi yote toka mikoani yakiendelea kufanyika, basi watu hao wameona waendelee kuweka ofisi zao hapa kwa kujenga mahema na kuweka mabango yanaonyesha ni wapi wa abiria watapata tiketi zao kwa ajili ya kusafiri kwenda wanakotarajia kwenda. Na ukiangalia mbele yako, au ni wakatisha tiketi ambao wanapita na wanaendelea na zoezi zima la kufanya abiria wao wasafiri katika mazingira mazuri, ingawa mazingira ya sasa hivi yanayoonekana katika stendi hii hayavutii kabisa. Na abiria ukiangalia mbele yako wako tayari kabisa kwa safari ya siku ya leo, na huku watu wengine wakiendelea kufanya taratibu zao na kutafuta riziki yao. Na katika sehemu mbalimbali ukiangalia kuna kifusi ambacho kimebaki kutokana na kubomoa bomoa kwa majengo yote ambayo yalikuwa ni ofisi za mabasi tofauti tofauti katika stendi hii. Na pia bado ukiangalia watu wanaendelea kufanya biashara zao. Hapo ukiangalia kuna bajaji ambazo zinaendelea kuchukua abiria na kuleta abiria katika stendi hii. Na pia ukiangalia kuna mabango tofauti tofauti ambayo yanaonyesha bado huduma zinaendelea. Na hapa ni sehemu ambako watu wanapata chakula chao asubuhi, wanapata chai kabla hawajaanza kusafiri, na hivyo watu wanaendelea kujipatia riziki yao, hali ya kuwa stendi bado haipo katika hali nzuri, imebomolewa, ili yote ni kupisha reli ipite katika sehemu hizi. Na nafikiri serikali inachukua uamuzi mzuri wa kufanya maendeleo, kwa sababu pia watu wanapata tabu sana kwenye mabasi, na wengi wao wanahofia kusafiri na mabasi kutokana na hali ambazo zinaendelea siku hizi, na wanahitaji sana usafiri wa treni. Hivyo serikali inavyochukua mamlaka haya ya kubomoa na kufanya maandalizi ya utanuzi wa reli, nafikiri inafanya uamuzi mzuri. Na ukizidi kuangalia katika short clip nilizokuwekea hapa, hizi zote zilikuwa ni sehemu ambazo watu walikuwa wanafanya biashara, lakini kwa sasa hamna biashara inayoendelea katika maeneo haya. Wengi wao wameshaondoka katika maeneo haya, waliobaki ni watu wachache tu ambao wana moyo wa dhati kutaka kuwasaidia abiria ambao wanaendelea kusafiri katika maeneo haya. Lakini nafikiri kwa hapo baadaye hakutakuwa tena na stendi katika maeneo haya, na vinginevyo itakuwa imehamia kule ambako serikali imelenga stendi ya mkoa wa Dodoma iwepo. Na mbele yako hii ni sheli. Sheli ambayo ilikuwa ikitoa huduma za mafuta karibu na stendi kabisa hapa. Pia nayo imekumbwa na adha hii ya kubomoa bomoa. Nafikiri sasa serikali imedhihirisha ni kiasi gani wapo serious na juu ya swala hili, kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa inasaidia wamiliki wa magari kuweka mafuta yao wanapotaka kwenda mikoani. Kabla hawajaanza safari walikuwa wakitumia sheli hii kuweka mafuta. Na ukiangalia hali ya mji wa Dodoma bado ni shwari, japokuwa mambo kama hayo yametokea, lakini bado watu wanaendelea kufanya harakati zao kama kawaida. Na ukiangalia mitaa hii, hii ni mitaa ya viwanja vya Mashujaa. Ni mitaa ya viwanja vya Mashujaa ambako pia kulikuwa pembezoni na barabara hii kulikuwa kuna vibanda vya watu walivyoviweka kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini kwa sasa hakuna tena vile vibanda.
Nafikiri pia mji unasafishwa zaidi, hakuna vibanda, hakuna watu waliofungua biashara zao. Nafikiri hiyo ni yote ni kuheshimu serikali. Na ukiangalia katika maeneo yote haya ni maeneo ambayo yanagusa moja kwa moja station ya reli. Reli pia inapita katika mitaa hii. Kwa kufanya jambo hili, nafikiri uboreshaji wa reli Tanzania utakuwa ni mkubwa sana na tutegemee makubwa sana kutokana na ubomoa bomoa hii iliyofanyika. Nafikiri itakuwa ni nzuri sana kwa hapo baadaye huduma hii ya reli ikija kufanikiwa au ikija kuboreshwa katika maeneo haya. Ingawa shughuli pia za usafirishaji kupitia treni zipo. Kuna reli, kuna treni zinazotoka hapa Dodoma na kwenda Kigoma, Kigoma mwisho wa reli. Na kuna kwa makala nyingine kama hizi usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Pia usisahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata kila post tunayokuwekea katika ukurasa huu.